Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah ta'ala bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ndugu mtazamaji mpenzi wa MUKHTAAR Online TV pamoja na Mwale Online TV, tuko hapa katika chaneli yetu hii mpendwa, ama chaneli zetu hizi mbili pendwa za Mwale Online TV pamoja na MUKHTAAR Online TV. Leo tuko na mada ni madhara yapi ama ni madhara gani yanayopatikana katika usomaji wa wanafunzi ambao wanatumia usomaji wao katika social media ama mitandao ya kijamii. Ni faida zipi wanazozipata na madhara yake ni nini? Lakini bila kutawilisha muda, niko na mgeni wetu hapa leo, Sheikh Abdallah Ali Mwale. Sheikh Abdallah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Omar, hali vipi?
Alhamdulillah. Naam Sheikh, karibu jitambulishe kwa watazamaji wa MUKHTAAR Online TV pamoja na Mwale Online TV wanaokutazama, kisha tuende moja kwa moja katika mada yetu inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehema za ziada kiongozi wa umma huu Mtume wetu Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Pili, nishukuru Sheikh Omar kunipa nafasi ya kuja kuongea katika chaneli yetu pendwa ya MUKHTAAR Online TV. Nafasi hii kubwa sana kuja kuongea na waumini wa dini ya Kiislamu ni fursa adhimu sana, na pia niombe tu Allah subhanahu wa ta'ala ajalie chaneli hii iwe kubwa zaidi kwa lengo la kuelimisha umma wa Kiislamu.
Allahumma Alhamdulillah rabbil alamin.
Shukran sana.
Mwenyezi Mungu atubariki katika hayo. Tupo kwa ajili ya kuelimisha umma wa Kiislamu. Naam, Sheikh Abdallah, swali letu la kwanza ni madhara gani yanayopatikana kwa wale vijana ama watoto ama watu wote kwa ujumla katika jamii yetu wanaosoma kupitia mitandao ya kijamii? Ni faida gani wanazozipata ama uelewa wao ukoje na wale ambao wanasoma katika madarasa ama wanaingia darasani kusoma na wale ambao elimu yao wanaipata kupitia social media? Faida ziko sawa ama zinalingana na uelewa wao na upataji? Inshallah, karibu.
Asante mwalimu. Kwa mujibu wa ulimwengu kufikia, jambo la kwanza ambalo limekuwa ni jambo dogo sana ni watu wengi hawana muda. Mtume Muhammad sallam anasema ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema za aina mbili watu wengi wamenyimwa. Mtume akasema ni asihatu wal faragha. Jambo la kwanza ni afya njema, lakini la pili ni muda. Kwa hiyo kukosana kwa muda kwanza ni kwa sababu ya watu kutokusoma darasani, lakini kusoma kwenye social media, mfano ma YouTube, ChatGPT na Google na mengine mengineyo, madhara ni nataka kusema mimi ni makubwa kuliko faida, kwa sababu Imam Shafi rahimahullah alayhi alikuwa anawaeleza wanafunzi stepu za kufikia elimu. Akasema mwanafunzi ili awe ni mwanachuoni au awe mtu wa elimu, jambo la kwanza anapaswa apige step sita. Akataja step ya kwanza kwamba mwanafunzi awe na dhakaa, awe na akili ya kile anachokisoma, awe na hirfa na ile elimu yake. Akaeleza mengi hapo katikati, lakini mwisho akasema wasuhba kitabu wa zamani, usuhuba kati yake na mwalimu na muda mrefu yeye na mwalimu. Hawa wasomaji wa mitandao ya kijamii hawana muda wa kukaa na mwalimu. Kwa hiyo madhara ni makubwa sana, na tofauti ya mwanafunzi anayesoma mbele ya mwalimu na yule ambaye anasoma kwenye mtandao tofauti kubwa mwalimu kwenye uelewa, kwa sababu moja ya faida ya kumdiriki mwalimu uso kwa macho ni miongoni mwa elimu pia nayo.
Sheikh Abdallah amezungumza kwamba madhara ni makubwa ya ama kunapatikana madhara kwa wale ambao wanasoma kupitia social media. Faida si nyingi kama ambavyo madhara ni mengi. Unataka kuniambia Hakuna faida kwa msomaji wa social media kwa sababu hapati kati yake yeye na mwalimu kupata usuhuba ule wa karibu, kupata ukaribu kati yake yeye na mwalimu kama alivyotuambia katika maneno aliyosema Imamuna Shafii rahimahullahu taala alayhi. Hakuna faida.
Faida zipo mwalimu, kama nilivyotanguliza hadithi ya Mtume alisema kwamba kuna neema mbili watu wengi wamenyimwa. Huyu mtu ambaye amenyimwa taimu ya kusoma darasani, moja ya faida ile asiache kusoma kabisa, basi akawa tu mitandao ya kijamii. Mfano leo mashekhe ambao tunafahamu Tanzania hapa na Kenya, inawezekana mtu akanaishi Tanzania kana sasa kupitia shekhe wa Kenya, mfano WhatsApp au YouTube, na mwingine ya kijamii anapitia. Kwa hiyo miongoni mwa faida ni kuto kuacha bila kusoma ule muda ambao unapata ule mdogo, basi utumie kwenye, ni moja ya faida kubwa, lakini miongoni mwa hasara.